Wakati wa usiku kama mchana ndio ambao tunaondoka na kukuacha Ntibashima Edward akiendelea kutupitisha kwenye sehemu ya simulizi yake yenye kusisimua kweli kweli kwa tija kubwa na kile ambacho amekiangazia kwenye usiku kama mchana ni story ya namna gani huyu hapa. Wakati huo pia ni mshukuru sana JB Kazumba, Mihayo, Emmanuel Sweta, Azize Kindamba pamoja na Pili katika kuhakikisha kwamba Central leo inakuwa ni bora zaidi. Jina langu ni Ali Kashmiri, unaona hapa kuna jambo na kama utafika utaniona usiku kama mchana. Ntibashima huyo hapa.
E bwana, Kachero wa usiku kama mchana. Naposema usiku kuna mengi, huwa namaanisha usiku kuna mengi. Kama unavyoona hapa mbele yangu kuna samaki huyu. Huyu samaki sijui kama wewe kumuona, samaki mrefu kweli kweli, mithili ya nyoka hivi kwa mbali eh. Kuna huyu ni mdogo wake, lakini tunaambiwa samaki hawa huwa wanakuwa zaidi ya hapa. Kwa nini leo Kachero niko na hawa samaki? Sababu ni nini hasa? Kwanza hawa samaki wanaitwa barakuda. Najua unapofahamu kuna sehemu inaitwa barakuda, lakini nakukutanisha na samaki anaitwa barakuda. Kwa nini anaitwa barakuda? Achana na hiyo. Jambo jingine ni kwamba samaki huyu anavuliwa nyakati za usiku tu, mchana huwezi kumvua bwana barakuda. Kwa nini bwana barakuda anavuliwa nyakati za usiku? Bwana, niko na mtaalamu hapa, yeye ni mfanyabiashara, lakini yeye pia amefanya shughuli hizi za kina barakuda muda mrefu, kwa hiyo atashare na sisi kwanza tujue kwa nini anaitwa barakuda, lakini jambo la pili ni kwa nini samaki huyu anavuliwa nyakati za usiku. Tazungumza na nani bwana?
Mimi nazungumza na Bwana Hamadi Muhammad Saleh.
Okay. Hamadi, kwanza kwenye shughuli zako hizi tunatamani sana kujua una muda gani?
Shughuli hizi kwa kweli na muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 15 niko katika shughuli hizi za samaki.
Okay. Mbele yetu kuna samaki anaitwa barakuda huyu bwana mkubwa huyu. Kwa nini kwanza alipewa jina hili la barakuda?
Kwa kweli jina hili la barakuda, hili ni jina ambalo ni jina la kigeni. Sisi asili yetu ya hawa samaki, huyu tunamwita mzia.
Okay.
Huyu ni samaki aina ya mzia, kwani zote zinajulikana kwa jina la mzia, ila hili jina la barakuda ni jina la kigeni, wenzetu wazungu wanamuita barakuda.
Huyu barakuda nikiangalia hapa kuna vimo tofauti. Huyu ni mfupi, huyu ni mrefu zaidi. Ingawa watu wanaonekana wana tabia ya kurefuka. Pengine kimo chake huwa kinakuwaje? Hapa ndio mwisho au anarefuka zaidi ya hapa?
Huyu kwa kweli anakuwa mkubwa sana. Hawa bado ni watoto. Hawa bado ni watoto makinda kabisa.
Ewa, subiri kwanza. Bwana, umemwona huyu? Yaani huyu mjomba unaambiwa ni mtoto huyu, huyu ni mtoto. Kwa hiyo tunaambiwa yupo mkubwa zaidi hapa. Kwa hiyo anaweza akafika kiwango gani kwa mfano kwenye meza yako hapa?
Huyu kwa kweli ukimkuta mkubwa kabisa anafika mpaka futi 6.
Okay.
Futi 6 kabisa barakuda anafika bila wasiwasi.
Okay. Tunaambiwa hawa samaki wanavuliwa nyakati za usiku tu. Huwa inakuwaje na kwa nini usiku?
Okay, hawa samaki kwa kweli mara nyingi sana wanapatikana kipindi cha usiku.
Okay.
Mchana unaweza ukamkamata lakini mara chache sana. Kwa sababu hawa samaki wana tabia ya kuogopa mwanga.
Okay.
Mwanga wa jua. Sasa usiku kwa sababu ni nyakati za kiza, hawa samaki huwa wanatembea sana baharini. Kwa wavuvi huwa ni wepesi wao kuwakamata barakuda.
Okay. Na upatikanaji wake upoje?
Au upatikanaji wake mara nyingi wanakamatwa kwa njia ya mishipi. Ndoano zile. Wavuvi wanaenda usiku na ndoano zao, basi wanatega kama mitego mingine ya kawaida. Hawa ndo wanawapata kwa wingi.
Okay. Kwa wakitumia zile nyavu ni ngumu kuwapata hawa.
Kwa nyavu hawa ni ngumu kidogo kwa sababu barakuda ana staili ya kuruka. Na meno zake hizo ndo silaha yake.
Okay. Okay.
Kwa nyavu hizi za kawaida kawaida mara nyingi hao huwa wanachana nyavu.
Du. Kwa hiyo sio shughuli ndogo kwa kamata hawa.
Yani hawa bwana sio shughuli, ujipange.
Okay.
Kiwa lezilezi barakuda anaondoka. Kabisa. Kwa sababu hata unavyoona hao sometimes unamkuta huyu ana ndoana ambao ule mshipi kameza, mvuvi kashindwa kuutoa wote, kakata kipande, unamkuta na kipande cha mshipi kwenye mdomo wake.
Maana yake ni kwamba kuna mvuvi wa kwanza alimfuatilia akashindwa, mvuvi wa pili ndo kafanikiwa. Wakati wewe unamwangalia unakutana na
Ana ndoana ndani ya tumbo lake.
mimi nimeshiba.
Maelezo ya Ankali Barakuda, mwana mdomo wake huu.
Mdomo wake sio mchezo.
Ana meno makali sana.
Hizo ndo maana mishipa anakata hiyo kama wewe.
Bwana, naambiwa kumkamata huyu mjomba afanye kazi ya ziada. Mambo sio rahisi, mambo sio mepesi. Bwana Kachero, mimi sio mtaalamu bwana. Tumemsikia mzee wangu hapa akitusimulia mengi kuhusiana na samaki barakuda, samaki ambaye anapatikana nyakati za usiku zaidi. Ukitaka kumvua huyu nyakati za usiku, kwa sababu tunaambia kumbe mchana anaogopa mwanga. Bwana Kachero, sina cha kuongeza. Leo nilikuwa na mabanda mengi huku hapa hapa jijini Dar es Salaam tukipata simulizi za samaki barakuda. Till next time.